أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi lahul haqq. As'aluka Allahumma bi asma'ika al-a'zam alladhi idha du'iyat bihi ajabat wa idha su'ilat bihi a'taita wa bin nuri alladhi aqramta ya hafidh ihfazna ya rabbi min ash-sharri kullah wa na'udhu bika min ahli al-kufri wash-shirki was-sihri wad-dalal wa nusalli wa nusalli ala al-hadi al-bashir wa siraj al-munir sayyidina maulana Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Ayuha al-a'izza, enyi wapenda amani, enyi ambao mnatufuatilia katika vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, tumerudi katika vipindi baada ya miezi miwili nadhani au mwezi mmoja na nusu baada ya Ramadhan, na kipindi cha mpito ambao tulikuwa tupo katika maeneo mbalimbali katika harakati zetu za dua na harakati mbalimbali. Kama unavyojua mimi mwezi mzima nilikuwa Zanzibar. Yaani Ramadhani mimi ikifika tu ikiingia basi nakuwa Zanzibar. Hata hizo dua harakati mbalimbali huwa nafanyia nyumbani Zanzibar. Kwa hiyo nimerudi. Na baada ya kurudi tumemaliza Eid Mubarak, Mwenyezi Mungu atukubalie somo zetu. Tumerudi katika vipindi vyetu mbalimbali vya kuelimisha umma jinsi gani utajitatua katika mambo mbalimbali, hasa haya ya kishetani na mambo ya kichawi kwa mtu aliyehusudiwa na magonjwa ya aina mbalimbali, magonjwa yale ambayo katika njia za kawaida hayaonekani. Maana unaweza kuwa unaumwa sukari, pressure, miguu inakutetemeka, mwili wako hauko sawa, ukaenda katika madaktari wa kibiolojia ukapimwa ukaambiwa huna tatizo, lakini ikawa bado vile vitu vinapumua ndani ya mwili wako, bado vile vitu kwa vinaleta habari ndani ya mwili wako. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, njia zipo, kuna visomo mbalimbali, kuna taratibu mbalimbali tunaweza sisi tukakusaidia, halafu lile jambo likaondoka. Gharama ambazo umezitumia katika maeneo mbalimbali huenda zikapungua kwa sababu umejitibu huku, lakini na huku umemuomba Allah, kwa hiyo ukaunganisha na nguvu ya Mwenyezi Mungu, ile mradi akakuponesha. Leo nataka nizungumze jambo moja kubwa sana. Nimewahi kuelezea katika ilmu ruhaniya, elimu za kiruhani. Nimeshaeleza kwamba maruhani ni watu wa namna gani, asili yao nini, na kwa nini akaitwa ruhani, na ruhani wako wangapi, na ruhani wako hivi, na dalili za mtu mwenye ruhani kuna hizi na hizi. Lakini kuna swali moja leo nataka nikwambie au nikuulize. Je, unamjua ruhani msimamizi wa mali? Unamjua ruhani ambaye kazi yake katika dunia msimamizi wa mali? Msimamizi wa mali kivipi? Kwamba yeye automatic huyu ruhani anaishi katika maeneo ya pesa, anaishi katika migodi ya dhahabu, anaishi katika maeneo ambayo pana mali aina yoyote ile, iwe mali ya zamani imezikwa, iwe mali ya kuchimba, iwe mali yoyote, anaishi pale. Sasa hawa wanadamu ambao wenye maruhani au mwanadamu ambaye anamhitaji huyu, basi kuna vitu biidhnillahi jalla waala akiwa anavyo binadamu ambaye yule ruhani akatoka kule akampenda huyu binadamu katika njia za kheri. Maana alama tujue jini na shetani ni vitu viwili tofauti. Jini anaweza kuwa jini wa kawaida, wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, Mungu hakuumba majini na binadamu isipokuwa afanye ibada. Kwa hiyo huyu ni ruhani. Ruhani almuadhiminatul udhma. Ruhani ni mtu ambaye anaazimisha ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huwa anafanya mambo ya kheri na anamuonesha binadamu huyu kheri. Kwa hiyo jini huyu anaweza kukuonesha wewe mali, anaweza kukuonesha himaya yake ile, lakini je, ile himaya yake utaipata kwa njia gani? Au ile himaya yake katika maisha yako itakuja kwa njia gani, kwa mnasabu kwamba uendane na yule ruhani. Na huyu ruhani ni mashuhuri, anaitwa Da'watu Abdillahi al-Ardhi. Huyu anaitwa Abdillahi al-Ardhi. Kwa nini akaitwa Abdillahi al-Ardhi? Tutakuja kueleza hapa. Shekhe amewahi, Abul Hasan huyu amewahi kuzungumza na huyu Arruhaniyatu Abdillahi al-Ardhi, au kwa jina lingine Salatamilu. Jina lingine aitwaje? Salatamilu. Arruhani Abdillahi al-Ardhi Huyu ruhaniyatu Abdullah al-Ardhi huwa mara nyingi yeye anaishi kwenye ardhi. Yani huyu sio wale maruhania rihlatu sama, wale ambao wanakwenda juu. Huyu ni Abdullah al-Ardhi salatilul ardhi, yani anakaa katika maeneo ya ardhi, ufalme wake unatawala ruhani huyu katika ardhi. Qala Sheikh Abil Hasan, tunaelezea huyu sasa. Sheikh Abil Hasan anamuelezea huyu ruhania Abdullah al-Ardhi. Qala Sheikh Abdullah al-Hasan qaddasa Allah, anasema Sheikh Abdullah al-Hasan, Mungu na rehema za Mwenyezi Mungu zimfikie juu yake. Sitru wa ruhahu wa nuru sarihan, huyu ni stara, jini huyu ni stara na roho yake iliyokuwa salihan, roho yake nzuri, sarihatun. Anapokuja ruhani huyu anakuwa sarihatun, ni mtu mwenye kuwa na harufu nzuri, ni mwenye kuwa na kusikia uturi, ni mwenye kusikia vile buhuri za ambazo ni za kunukia katika manukato makali kabisa. Anasema makali manukato yake huyu Abdullah al-Ardhi, kumjua ana harufu kali anapokuja. Hata wewe mwenye maruhani unaweza kusikia chumba chako kinatoa harufu nzuri, au ukasikia kwamba chumba chako kinatoa maharufu kila siku, au unasikia harufu ambayo kwa kawaida hujaweka harufu, lakini unakuja kusikia chumba kimeingia harufu nzuri, au pesa zako waweza kuzishika hivyo ukazikuta zinatoa harufu nzuri. Anasema sitru huwa ruhahu wa nurun sariha, lakini ruhani huyo anakuwa ana nurun sariha, anafanana nuru kubwa sana, anakuja na nuru. Anapokuingia katika mamlaka yako anakuja na nuru. Unaweza kuwa unafanya ibada usiku una nuru imekuja pale katika ibada zako. Akawa ni yeye huyu Abdullah al-Ardhi au Samatamilu. Samatamilu ameitwa kwa jina maalum Samatamilu, lakini anaitwa Abdullah al-Ardhi. Ijtamat ala jumlatin min masharihu, walikusanyika mashekhe mbalimbali, anasema wakataka wamtafute huyu ruhani wa mali mashamihu, sawa. Fabaatha ala da'watin Abdullah al-Ardhi, wakaisoma dua maalum hiyo ya kumwita huyo Abdullah al-Ardhi, dua maalum ya kumwita Abdullah al-Ardhi. Kuna dua yake maalum ambayo dua ile waliifanya wale mashehe ya kumwita. Na mimi wallahi lazim leo ulimwengu mzima utaangalia channel yangu leo naisoma hiyo dua kwanza ya kumwita Abdullah al-Ardhi. Akasema sasa shekhe, mimi naye huyo ruhani wa mali, lakini namuhitaji shekhe, na mimi nataka huyo ruhani awe karibu na mimi, unitengeneze ili aweze kunipa manufaa. Kwa hiyo fajtamati da'wati Abdullah al-Ardhi fakullama sa'alati sayyidi al-kabiri fatala'atiha min fam, kila mmoja kana anasema kwamba sayyidi al-kabir, ewe bwana mkubwa, ewe bwana mkubwa, tunakuita, tunakuhitaji maalum, uje ewe ruhani mkubwa. Dua gani? Leo nitaisoma. Wakakaa wale baada ya kutafuta vile vifaa vyao, maana kuna vifaa hapa vingi, sitakuwa na muda wa kuvitaja. Waliandaa vifaa vyao, walitafuta hichi buhuri hii, walitafuta hichi namna gani, wakatafuta vitu vingi sana, sawa eh? Vitu vingi sana walitafuta pale, nitakuja kueleza baadaye, lakini cha msingi kwamba walianza na dua hii. Dua gani? Walisoma dua hii, wa hadha alqasamu sharifu. Na hii ni qasamu sharifu. Kwa nini imeitwa qasamu sharifu? Kwa sababu yule huyu ruhani ni sharifu, huyu ruhani ni mkubwa na ni sharifu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bi'adamatika hay'ati kibriyai qudratika albadi'u as-sari'u aqsamtu alayka ya hadimu ismullah albadi'u as-sari'u almutawakkilu bil-istighdam albadi'u as-sari'u biha'in wal-ba'in wa dhaka ad-dumum wa ba'a al-kabir wa 'ain al-'uzma wa sinin as-sur'a wa rawati mar al-ajibu ya halami asma'ika al-karim bi'azamati ar-rububiyyah wa kibriya'i al-awhiyya wa bihaki wa 'azamtu alaykum ya sarmadiyu. Sarmadiyu huyo, wa'azamtu alaykum ya sarmadiyu wa zadaratukum bi asma' an-nuraniyu, sawa, wahakamtu alayki bi anwari wa kalami samiti wal basu ala shakhasin wantalaku bilisani fabigu li ghairi mimma ta'a ila al-jabali bisna bilisani dhakari al-anqali wa nala wa asbaha ya badi'a as-sarara alamata alala ta'badin ma'alatin alalatin mar'atin ghalabatin marihin marratin al-ittiqa bi'izzati llahi wa bisirri an-nali al-munadi ila akhiri, mpaka mwisho wa dua hii. Walivyosoma dua hii mpaka mwisho, ni ndefu sana, ni dua ya kumwita, sawa, kama tulivyoeleza, nitakuja kuitafsiri kidogo mbalimbali, sawa eh? Ya sayyidi indaka haja. Basi hapo yule ruhani akaja, huyu ruhani wa mali anaitwa, akaitwa, akaja. Alipofika pale akasema indaka haja, hebu nyie mashekhe mna haja, Mmeniita hapa, mna haja maalumu, mna vitu mnataka. Akija tu anakuuliza bana, una haja gani? Katika njia ambayo idha ya usingizi au njia ya jahara, njia ya wazi. Je, utaweza kumuona ruhani huyu Abdillahi al-Adli au Samathamilu au anamuita Sarmadiyu katika ile dua akamwita Sarmadiyu katika njia mbalimbali. Kwa hiyo akaja pale, baada ya kuja jini anawauliza wale mashehe, haya indaka haja, mna haja, mnataka, wa hiya haqqun sa'ibatun wal haqq alayhi. Je, kwa uwezo wa Allah kitu gani mnataka mimi niwafanyie? Faqala, akasema ya waladatillah, ewe uliyetengenezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaifa a'taika, sawa, tumekuja kwako, wa dinara asta'inu biha wa tudku da'wa, tumekuita hapa ad-dinaru asta'inu biha, tunahitaji mali, tunahitaji fedha, tunahitaji pesa za aina mbalimbali. Kipindi hicho ni dinari inatumika nini? Dinari, sawa, biha watruku da'wati, na ndio maana tukafanya dua hii kukuita, tunahitaji mali kwa sababu wewe unakalia mali, wewe automatic ni ruhani wa pesa na mali, sawa. Fakhalafat alayha faradani 500 ukhra, basi wallahi alazim yule jini pale alitoa dinari 50,000. Mnazijua nyie dinari 50,000 katika karne ya leo? Karibu bilioni, multi mabilioni. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni pesa ya dinari, lakini kwa leo kwa hesabu ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo yule jini akaziweka pale zile dinari 50,000. Fada'atuhu fantaraftu wa ana fi ghayati min alghayth wa qalat fi nafsi al-alf dinar. Mashaikh akasema, he, mwana pesa nyingi sana ameleta huyu dini, maelfu ya madinari mbalimbali. Anfaqaha fil asfari, akaziweka pembeni, ala hadhihi da'wati, katika kutumia dua hii, indama sa'alat ad-da'ira fa idha qaraba biha wa tallat alayhi wajada fiha maqani ra'aitaha inda babi. Lakini vile vile akawaambia inda babi, mlango ule wa pesa zile hazifunguliwi, kuna funguo maalum, ili mimi nifungue nyinyi muweze kuingia pale, kwa sababu zile mali zinalindwa na walinzi mbalimbali, lakini ili mpate zile fedha lazima niwatoe ufunguo, atoe yule ruhani. Basi akatoa yule ruhani ufunguo, ilaihi almasiri fi ardhi, ikawa ni wepesi wale kupata ile fedha, sawa. Arifan bilulumi, lakini tujue arifan bilulumi, hawa mashekhe wamebobea katika elimu za kiruhani, aweze kuwashusha hawa maruhani ambao wanaweza wakafanya katika amali swali, katika amali njema, kwa sababu tayari wewe una maruhani. Na hii mara nyingi sana hawa watu wenye maruhani wanatakiwa wajue ana ruhani wa namna gani. Anaweza mtu akawa na ruhani huyu wa mali, anaota mali, anaota tokuja kutoa dalili zake, anaona fedha, anaona dhahabu, lakini hajui shehe gani katika ulimwengu huu anaweza akampa njia akaweza kufikia katika lengo ambalo kwa hiyo mathiru baina wa rijai wa hamalat ilayhi, wakazibeba zile pesa, wa akaramni wa qama bihaqi, wakasema Mungu ametukirimu sisi katika hii mali, sawa, bihaki, kwa uwezo wa Allah, yakuna ghairiha wajat bihi hidmatin muddatin 40. Lakini masharti yao akawaambia hidmatin, hiyo mali mnaichukua, lakini hidmatin 40 ama, ndani ya miaka 40 muweze kufanya hidmati, muweze kuhudumia watu, muweze kuwasaidia watu, muweze kuwafanyia watu vitu vya kheri. Na maana walitoa wale ile mali, lakini wakasema mali hiyo itumie katika njia za kheri. Na hata wewe ambaye una ruhani, mara nyingi unapopewa mali, sawa, wewe ambaye una ruhani, unapopewa kheri, sadaka, unapopata mali, basi wallahi alazim pendelea sana kuitoa. Lakini wakati ile pesa anaitoa yule ruhaniyatu Abdillahi Thamatamilu, akawaambia masharti yangu muyafate, ana arifu ma fi sadrika, mimi ninajua yaliyomo katika mioyo yenu. Yani wale mashehe waliokuwa pale, baada ya kuona mali, unajua mali ina fitna, kila mmoja akaona la, mali imekuja imeletwa, kwa hiyo hapa mimi nikichukua zangu hapa, sina habari ya kuhudumia sehemu. Maana dinari 50,000 ni nyingi kipindi hicho, ni pesa nyingi sana, mabilioni ya mapesa, karibu trilioni na matilioni kwa leo. Kwa hiyo akamwambia ana arifu ma fi sadrika, mimi ninajua kilichomo katika mioyo yenu. Sawa, in ashita tatlaha min sadri, ikiwa moyo wangu mtauvunja, mimi ruhani Abdullah anawaambia, ikiwa mimi ruhani mtauvunja moyo wangu, hamtatekeleza matakwa yangu, insha atika kasmaha, basi hiyo mali itakuwa ni kasmaha, nitaikata. Kasmu manake anaikata kabisa, yani haipatikani. Ndio maana kuna watu wengine waliota usingizini mwao wachinje, watoe sadaka, wajenge misikiti, wajenge visima, lakini hawakufanya na mali wanazo. Kwa hiyo wameporomoka kiutajiri, wameporomoka kimali, kwa sababu kuna maagizo labda waliyapata ya kheri, Mungu aliwaletea ruya ya kheri.
Na wale maruhani walioleta ruya nzuri lakini hakuyatimiza, kwa hiyo wakapata mitihani ya aina mbalimbali. Kwa hiyo wale mashekhe wakasema la abas abshiru, tumefurahi, bala'tu qad raa, tutatimiza malengo, wala huwa amalun ajiban, na tutafanya lile ambalo wewe umelitaka. Sawa, naam, bishuruti, kwa sharti maalum, illa an tatliu alayha ahadun ghairi amsaliha. Lakini akawaambia sharti lingine kwamba hizi mali basi msimpe habari mtu mwingine, au usimwambie mtu mwingine kwamba sehemu fulani tulikwenda tukafanya jambo fulani yakatokea mambo fulani, kwa sababu eneo hili itakuwa kila mtu atakuja hapa. Kwa sababu hebu niambie, umeenda sehemu ushafanya dua nini, yashatokea kama haya ya mali kuletwa na jini khairi, alafu kumwambia mtu bwana sehemu fulani bwana nimekwenda nimefanikiwa jambo fulani. Sasa watakuwa wengi na hawa hawatoi hivyo. Kutoa kwao kuna kasmu wanasema kasmu almusaada, kwamba kuna vitu maalum ambavyo vile wanafanya. Lakini vile vile hapa akawaambia takshifu alhijab, lakini lazima muwe na hijab. Hijab maana yake nini? Muwe mna kinga ya aina mbalimbali katika hili jambo. Lakini akawaeleza zile ayatu nur, kuna aya zile za nur na aya mbalimbali. Akasema shekhe, nimeyatoa wapi? Na waonesha sasa kabisa. Hichi ni kitabu cha Ibn Sina. Ibn Sina anafahamika, Mujarrabat Ibn Sina Ar-Ruhaniyya. Mujarrabat inafahamika, Mujarrabat ni mapigo ya Ibn Sina cha Imamu Ibn Sina Ar-Ruhaniyya, cha maruhani. Ibn Sina mwenyewe ndio picha yake huyu. Huyu ni Muhammad Ibn Sina. Ibn Sina alikuwa ni tabibu mkubwa katika ulimwengu wa masuala ya tiba na masuala ya kiruhani na masuala ya aina mbalimbali. Alikuwa akiwaita akizungumza nao katika maeneo mbalimbali. Huwa Abdullah al-Husayn, ni Abdullah al-Husaini bin Abdullah, jina lake bin Abdullah ibn Ali ibn Sina, Ali ibn Sina. Wa hiya in kana ashhara min dhakari, huyu ni mtu mashuhuri. Wa fadailu adhhara min an tusattara, na fadhila zake ni kubwa ambazo zimekuja katika kustiri. Sawa, ni kalami ni Ibn Sina, na amefariki katika mwaka ambao nitakuja kuwatajia na amefanya nini katika ulimwengu. Huyu ni Ibn Sina. Kwa hiyo huyu ni Abdullah al-Ardhi. Lakini huyu Abdullah al-Ardhi wakati anaitwa, kuna maneno walizungumza pale. Maneno gani? Aqsamtu alaykum bi'azimati al-qawiyya al-uluwiyya wa asma'ihi al-lahatiyya. Kwa uwezo wa Allah tunakuita wewe al-qawiyya, wewe ruhani Abdullah al-Qawiyya mwenye mali, lakini kwa asma al-alatiyya. Kuna jina linaitwa asma al-alatiyya wa asma al-lahautiyya, na kuna majina ya asma al-lahautiyya. Haya majina ya asma al-lahautiyya yako saba. Haya ndio majina ambayo ruhani huyu anaweza kujaa katika mwili wa mtu, anaweza kuingia katika maeneo ambayo unamuita al-lahatiya wal alwahatiya. Haya ndio majina maalum ambayo majina haya nitakuja nikuoneshe biidhnillahi tabaraka taala katika kipindi chetu cha kinachofuata, kwa sababu ni majina ambayo nachelea. Hata nikiyataja leo hapa, wale wenye maruhani watapata shida katika namna mbalimbali, wanakuja maruhani katika njia ya aina mbalimbali. Anwarika albahiyati ajibu li'izzati ta'iina, nuru ya Mwenyezi Mungu ije kwako bi'izzati ta'iina, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walbasu ala shakhsi wantalaqu bilisani, na ukihudhuria ukifika, antalaqu bilisani, tuzungumze ana kwa ana. Yaani unamwambia yule jini, ukija nataka vitu live kabisa, ruhania tu Abdullahi, tuongee, nina shida, nahitaji mali, sina maisha, nina mitihani mbalimbali, na kuona sio kumuomba yeye, kumuomba utakuwa unafanya shiriki. Sawa, kama upo katika maisha yangu basi inshallah biidhnillah tabaraka taala nataka mambo yangu yafunguke katika njia mbalimbali. Hii ni elimu yenyewe, maana huwezi kumuomba yeye, yeye mwenyewe anamuomba Mungu. Na maana akasema hapa mtalaqu bilisani bi'azimati ila aljabal bilisani alankari walbasu ala aliyati alantar haibata alazim ajibu bisur'ati. Akasema hayat alazim, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ajibu bisur'atin, na kuomba au na kuombeni muje kwa haraka katika kikao kile. Sarahinullah, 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 amri ni Allah, sarahinullah, kwa haraka ya Mwenyezi Mungu, sarahinullah, sarahinullah. Basi pale mimi nishajaribu hii, sikuwa naomba mali tu, hapana. Kuomba mali ni mtihani, lakini kuna kitu nilijaribu. Maana mtu aliniambia, shekhe, na ruhani wangu Lakini ruhani wangu huyu naota ananipa mali, lakini shekhe nataka nimjue, je anakuja? Nikamwambia hebu nipe jina lako, alafu mimi nitamuita, alafu nitakwambia kilichotokea ni nini. Basi nikaifanya hii qasamu abraqisa ala Abdullah al-Farisi al-ardh, nikamuita huyu Samatamilu, na kweli kiumbe kilikuja. Sitaki nielezee alionikuta, lakini kiumbe kilikuja na kikanieleza kwamba huyu mtu wangu ana kadha kadha, na nikamwambia bwana we, jini amekuja, lakini wewe unakumbe una moja mbili tatu, hivi ni vikwazo kwake. Anasema, akaniambia shekhe, swadakta, hao uliyozungumza ni sahihi kabisa. Nikamwambia sasa fanya hivyo, ukifanya hivyo huyu atakusaidia katika vitu ambavyo wewe unavyohitaji katika uhai wako wa maisha. Na kweli biidhnillahi tabaraka wa taala, elimu ni pana sana. Kwa hiyo haya maneno ya Samatamilu na Sarmailu na Allahutia nitakuja kuyazungumza katika mada inayofuatia part 2 ya huyu Abdillahi, ili tujue dalili zake vipi. Je, mtu akiwa naye mdudu nani ruhani huyu anakuwa ana dalili gani? Siku yake ya kuchomoza ni ipi? Ana majina mangapi ya kumuita? Kazi hiyo ifanyike vipi? Kwa gharama za namna gani? Utanitafuta Sheikh Salum Damba kwa 0714 65 71 72. 0714 65 71 72. Tunapatikana wapi? Tunapatikana Vikindu Magogo Matatu. Pana gari, unatokea Kariakoo, unatokea Manzese, unatokea Magomeni, unatokea sehemu yote, panda gari sawa, shuka Mbagala, chukua gari la Kisemvule, mwambie akushushe Magogo Matatu. Kwa wale wakazi wa Zanzibar, namba yangu ya simu 0714 65 71 73. Lakini vile vile wale wanaokaa katika nchi mbalimbali katika ulimwengu ambao wanatuona Marekani, Qatar, Dubai, wana matatizo haya ya kiruhu alwaha, mashetani ya kiruhani, wanataka kujua namna gani ruhani anatawalishwa, namna gani ruhani anakuwa ana nguvu za namna gani. Je, ruhani ni nini? Ruhani ni vipi? Ndoto za kiruhani zikoje? Dalili za kuwa na mtu mwenye ruhani? Utanitafuta kwa namba hiyo au utafika ofisini. Barakallahu alaina. Arruhi hina Allah, ruhu zote zimeumbwa na Mwenyezi Mungu, zinafanya kazi, na ruhani vile vile ni roho inayofanya kazi biidhnillahi tabaraka taala. Lakini mwisho, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Haya ni mambo ya siri ambayo watakiwa uyafanye wewe mwenyewe, halafu umlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.